Wakulima katika kaunti ya Samburu wanahofia kwamba huenda juhudi zao za kuzalisha chakula cha kutosha hazitafua dafu kwa sababu ya uvamizi wa viwavi jeshi katika mashamba yao. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa mwandishi Johnson Keti.
Katika maeneo ya Ng'ari, Losuk na Alpartuk miongoni mwa sehemu zingine Samburu Magharibi, walitayarisha mashamba yao na kupanda mahindi mapema mwaka huu wakiwa na tumaini la kuzalisha chakula cha kutosha ili kuzuia njaa. Kinyume na matarajio yao, mvua ilichelewa kunyesha huku hali ya ukame ikiharibu mbegu walizokuwa wamewekeza shambani. Licha ya hayo, wakulima walirejea shambani kupanda mahindi kwa mara ya pili wakiwa na matumaini ya kupata mazao mazuri baada ya mvua kushuhudiwa katika eneo hili kuanzia mwezi wa Mei. Ukitazama kwa umbali, mimea ya mahindi inaonekana kunawiri katika baadhi ya mashamba, lakini ukisongea karibu unakutana na taswira tofauti. Kuna aina fulani ya mdudu mharibifu ambaye anajulikana kama kiwavi jeshi ambaye amevamia mimea hii na kuwaacha wakulima wengi bila tumaini la kufaidishwa na bidii yao shambani.
Na wakiingia wanamaliza shamba yote, na sana sana inakula kichwa ya mahindi, na sasa mahindi ikikosa kichwa inakuwa useless. So tumeona ya kwamba hiyo imekuwa ikifanya mafuno ikuwe chini sana, ama hata kuna wengine wanakosa mafuno kabisa.
Serikali ya kaunti kupitia idara ya kilimo inaombwa kuingilia kati na msaada wa mbinu za kumzuia mdudu huyu kusababisha uharibifu zaidi.
Watusaidie dawa ambayo ya kunyunyuzia hiyo mdudu, ingekuwa afadhali, tungesaidika.
Afisa wa kilimo katika eneo la Losuk, Jeremiah Wainaina, amesema mdudu huyu huzaana na kuhama na kutapakaa shambani kwa muda mfupi. Wainaina amewashauri wakulima kutumia dawa za kemikali kunyunyizia mimea wakati wa asubuhi na jioni ili kuzuia uharibifu unaotokana na mdudu huyo.
Kwa sababu hiyo ndio wakati ambao hiyo mdudu anakuwa actively, ndio anakuwa anakula sana hiyo masaa.
Wakulima pia wameshauriwa kutumia mbinu asili kama vile kung'oa kwekwe kutoka kwenye mashamba yao, kupanda mimea ambayo huwafukuza wadudu kutoka shambani, pamoja na kupanda mbegu ambazo zimekaguliwa na kuidhinishwa na serikali.
Ingine tunaita push and pull, ambao tunapanda desmodium katikati ya shamba na napier grass. Ndio, kwa sababu hiyo desmodium inafukuza mdudu kutoka kwa shamba, anaenda kwa napier grass. Akienda akikula ile napier grass, napier grass iko na madini ambayo inafanya huyu mdudu asikue productive.
Johnston Keti, Runinga ya Citizen, Samburu.